Karibuni tena katika wiki ya nne ya kampeni yetu ya moto sana ya Twende Mjini na M-Pesa. Mimi naitwa Idris Sultan na ndiye msemaji wa kando wa Vodacom na wa kampeni hii tamu sana ambao watu wamekuwa wakishinda madude makubwa makubwa, mabajaji, mabodaboda, na hii yote walikuwa wanazipata kwa sababu ya kufanya miamala yao tu ya kawaida kama siku zote tu ambavyo wanafanyaga wao, na muamala ulikuwa ni ule ule, ukianzia shilingi 1000 unapata pointi yako moja, ambayo pointi hii inakuingiza katika draw ya wewe kuweza kuwa mmoja kati ya watu ambao wanaweza kushinda katika hii kampeni ya Twende Mjini na M-Pesa. Sasa wengi ambao wameyafanya yale makubwa mengi sana, tulikuja tukawapigia simu baada ya kufanya ile draw ambayo inakamata namba ya simu yoyote ambayo imefanya muamala kwenye hii Twende Mjini na M-Pesa. Kwa sasa zile ambazo tumezipigia zile namba, yaani vitu vinazidi kuwa vya moto kusema ukweli. Najua tulikuwa tunaelekea wiki nyingi sana, lakini sasa hivi ndo kwanza tuko ya nne na ndo tunauchinja nusu. Ndo kwanza mambo ni kama yanaanza na vitu ambavyo ni vya moto kuliko ambavyo tulikuwa tumeshavifanya katika hizo tatu zilizopita.
Karibu tena kwenye wiki ya nne ya promosheni yetu kabambe kabisa, Twende Mjini na M-Pesa. Tumeshashuhudia washindi kutoka pande mbalimbali za nchi ya Tanzania. Wa kwanza alitoka jiji la Dar es Salaam, Bunju, wa pili alitokea Dodoma na watatu ametokea kisiwa cha Ukerewe. Hawa wote ni washindi walioweza kujishindia bajaji ambayo inashindwa kila wiki na bodaboda 5. Leo ni draw ya nne ya kampeni hii ambapo tunaona wale waliofanya miamala kwa wingi zaidi na kujikusanyia pointi kwa wingi zaidi basi watakutokea kwenye draw ya leo kama washindi. Unachotakiwa kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kufanya muamala wowote wa M-Pesa au kufanya miamala kupitia M-Pesa app.
Halo, Sinzo, habari?
Safi.
Ya, unaongea na Kelvin Swai kutoka Vodacom M-Pesa.
Ndio.
Tunayo furaha kubwa sana kufungua draw na wewe Bwana Sinzo kama mshindi wetu wa bodaboda mpya kabisa. Halo Isaya, habari?
Salama, shikamoo.
Maraba, maraba. Sasa leo hii tunayo furaha kubwa sana kukutangaza leo wewe ni mshindi wetu wa pili wa bodaboda mpya kabisa kutoka kwenye kampeni yetu ya Twende Mjini na M-Pesa.
Mbona mnatusumbua jamani? Kwani kuna nini?
Halo Kasiana.
Mbona mnatusumbua sana? Nakusikia.
Ya, sasa leo nina habari njema sana dadangu kwa ajili yako. Kasiana, wewe ni mmoja kati ya washindi wetu wa bodaboda mpya kupitia kampeni yetu ya Twende Mjini na M-Pesa. Hongera sana.
Mkinipa bodaboda si ndio mmenipa mtaji wa kutafuta vocha kuja kuwapigia mara kwa mara.
Sawa sawa.
Halo?
Mimi naitwa Idris Sultan, napiga simu kutoka Vodacom.
Ndio mkuu.
Sasa taarifa yako njema bwana. Unanisikia Oswald? Umeibuka kuwa mshindi wa bajaji katika hii kampeni ya Twende Mjini na M-Pesa.
Asante, asante, nashukuru, nashukuru.
Itakuwa luku hiyo.
Oh my God.
Twende Mjini ukiwa na M-Pesa. Tuma pesa, lipia bili na bidhaa, nunua luku, vifurushi na huduma nyingine za M-Pesa, upate nafasi ya kujishindia bodaboda kila siku, bajaji kila wiki na ndinga mpya.
Kama kawaida lazima kuwa kuna msafara mkubwa sana wale mazawadi ambao ni mabajaji, maboda boda na madude mengine ambao watu wanaenda kushinda. Na safari hii msafara ulikuwa mzito sana kwa sababu tulikuwa tumepewa bonge la company na mapolisi wakiwa wamesimama kabisa kuhakikisha kwamba jamani, wewe umefanya muamala wako na sisi tunakuletea zawadi yako katika usalama, kwa sababu sisi ndio tunalinda usalama wa zawadi zako pia ambazo unazipata hapa hapa Vodacom. Sasa ule msafara ulikuwa unaelekea katika kwenda kugawa zile zawadi. Hii ndio kampeni ya Twende Mjini na M-Pesa, ndugu yangu. Tumezama mjini Mbeya, tukakutana na watu na tukawapa. Lakini haikuishia hapo. Kwa kuna bonge la shangwe la Mr. Blue.
Mr. Blue amepanda stejini, piga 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 piga, watu asishuke, lakini akashuka kwa sababu muda ulimekata. Lakini kama kawaida serikali iko upande wetu, mkuu wa mkoa akasema wewe rudi piga show, wananchi wanataka. Akarudi akapiga tena. Umeenda mjini, hujaenda mjini, unakula bajaji, unakula show, umeburudika, hujaburudika, muamala wako ni buku tu unaanzia, unakula pointi zako, unafika katika draw nzuri sana kuweza kujishindia mazawadi mengi sana, na bado hata hatujaitoa ile Toyota Cross ambayo inakuja. Ndugu yangu, huwezi kujua wewe upo katika stage ipi ya kuweza kushinda. Endelea kukaa na mimi, naendelea kukupa mambo mazuri.
Twende mjini na M. Eh bana, mkono mmoja juu kwa Vodacom, watoto wa Mbeya. DJ dondosha, tunatumia, tulitafuta, tukazipata, tumekuja DJ Skata, tunatumia, tulitafuta, tukazipata, tumekuja kutesa. Ukipenda kule mtama and glass gonga, mwambie wakina mama leo nyama zinaliwa spears.
Kwa kweli tunayo furaha kubwa sisi kama kampuni ya Vodacom kugawa zawadi kede kede. Kwa hiyo tunaendelea kuhimiza wateja wetu waendelee kutumia M-Pesa.
M-Pesa ni huduma yetu ya kifedha ambayo inawezesha Watanzania kuweza kufanya matumizi mbalimbali, kutuma, kupokea, kulipia bidhaa mbalimbali, kulipia huduma za maji, kulipia huduma za umeme.
Leo ni siku maalum kwa ajili ya kutoa zawadi zitakazokabidhiwa na mkuu wetu wa mkoa, na mimi sina mengi ya kuzungumza.
Mimi binafsi nashukuru sana kampuni ya Vodacom Tanzania. Twendeni Mbeya na yani mjini ni Mbeya, yani sio sehemu nyingine, si ndivyo jamani? Twendeni mjini na M-Pesa.
Mshindi wa kwanza bajaji anaitwa Oswald Mabuje Lucas.
Nimefurahi sana, yaani sikuamini kabisa kabisa kabisa, kumbe M-Pesa ni M-Pesa kweli.
Nilijisikia furaha sana baada ya kupigiwa vile simu na Vodacom namba 100, sikuamini, lakini nikasema anyway, nashukuru basi kama nimeshinda okay. Kuna shughuli zangu ambazo nazifanya, najua itaweza kunikimbiza zaidi kwenye sehemu ya tukio, nikaenda nikafanya shughuli zangu basi.
Mimi nawashukuru Vodacom kwa zawadi yao nzuri. Nitaifanyia kazi vizuri katika kuniongezea tu kipato, kukusanyia tu abiria, hamna kazi nyingine.
Tukiwa tunaenda kufunga hii wiki yetu ya nne ya kampeni tamu sana ya Vodacom ya Twende Mjini na M-Pesa, naomba niwakumbushe vitu ambavyo ni muhimu sana na na uhakika mmejifunza wenyewe, ila mimi nitawakumbusha. Cha kwanza, namba ya 0754 100 100. Ukitaka isevu, ni namba pekee ambayo sisi Vodacom tutakupigia kwa ajili ya kukupa habari njema. Ambacho kinakufanya wewe uweze kupigiwa na hiyo namba ni miamala yako tu ya M-Pesa. Na ukianzia tu hata shilingi 1000, sio eti mpaka ufanye muamala mzito ndugu yangu ndio eti uweze kuingia kwenye draw. Yaani hii ni kwa ajili ya kila mtu ambaye anafanya muamala. Na unavyozidi kufanya miamala kila siku, unazidi kujiongezea pointi ambazo zinazidi kukuingiza kwenye draw ya kuweza kuwa mmoja kati ya washindi wa zawadi nyingi sana ambazo tunazitoa. Hii ndio kwanza wiki ya nne. Zimebaki nne. Huwezi kujua wewe uko katika wiki ipi, huwezi kujua bahati yako. Na kama nilivyokuambia, naondoka na wewe uwe na siku njema.